Barabara hii kwetu ilikuwa ni muhimu sana sana sana, kwa sababu tumepata kwanza mitihani mingi sana. Kuna wagonjwa walikuwa wanapatikana hapa, uwezekano wa namna ya kuweza kuwafikisha hospitali ilikuwa lazima tuwaweke kwenye machela, kuwapandisha mpaka eneo ambako gari linafika ili tuweze kuwapeleka hospitali. Lakini vile vile tumepata misiba mingi tu, na ilikuwa ni lazima tubebe majeneza mpaka kule ambako barabara hii ilikokuwa inafika, ndiko tulikokuwa tunaweza kupata msaada. Lakini vile vile hata wagonjwa wengi na akina mama wajawazito wanapata tabu sana kuhusiana na swala la barabara kwenye mtaa wetu.
Kwa kutokuwa na barabara tunaathirika kwa ajili ya usafiri na maendeleo hayapo. Barabara ikiwepo tunakuwa na maendeleo makubwa, bidhaa zetu zinaenda sawa. Hii ni manispaa. Wanasema katika manispaa hakuna wakulima, lakini wakulima tupo. Maana ukiwa unalima mazao yako unasimama hapo hapo barabarani, gari linakuja linapakia linaondoka.
Ukipata tatizo wa kujifungua, aisee, tunahangaika. Mtu anakubeba una mimba mpaka kupandisha kule juu Busimbe B pale barabarani, ndo unakuja kupata usafiri wa kwenda hospitali. Mpaka saa nyingine yani unafikia hatua unajifungulia njiani. Kwa kweli barabara ilikuwa tunasumbuka sana. Kwa hiyo kama mheshimiwa anatusikia, mbunge wetu, tunaomba atuletee barabara.
Fanya. Mimi niende moja kwa moja kwa kuwashukuru wananchi wa mtaa wa Busimbe B, kata ya Kitendaguro, kwa kujitoa kwanza kuruhusu maeneo yenu. Najua tumekuwa tukipata changamoto sana ya kesi za ardhi kwenye maeneo yetu ya Bukoba. Wamekuwa wakisema kesi za ardhi ni nyingi sana, lakini kuona kama wananchi wenyewe wanaweza wakaona kwamba wana umuhimu na wanahitaji barabara, basi wakakubali kutoa maeneo yao ambayo pengine yalikuwa yana mazao. Nadhani nimeona vijana wenzangu, kuna maeneo tumetoa miogo, kuna maeneo tumetoa viazi, sehemu tumekata migomba ya ndizi, lakini wananchi wametoa kwa moyo mweupe kwamba maeneo haya sasa tunaomba tuyatoe kwa ajili ya barabara. Mimi naomba niwapongeze sana wananchi wenzetu wa mtaa wa Busimbe B, na hii ndio kuanza kwa kuonyesha mfano. Ukiwa mwananchi mzuri au kiongozi mzuri, ni lazima uanze kwa kuonyesha mfano. Na mimi niitumie hii kama rai kwa viongozi wenzangu wa umoja wa vijana kutoka kwenye kata mbalimbali ambazo tumetoka. Tulichukue hili kama funzo, tukaangalie kwenye maeneo yetu zile shughuli ambazo wananchi wanazifanya za kijamii, basi sisi tukaweze kwenda na kushirikiana nao.
Kwanza niwapongeze wote tulioshirikiana kwa pamoja kufanya hii kazi ambayo walianzisha wananchi wa Busimbe B. Lakini vile niwapongeze wananchi wa Busimbe B kwa kuwa na wazo la kuamua wao wenyewe kujifungulia barabara. Nirudie tena maneno yangu haya. Hiki kitendo mlichokianzisha ni kizuri sana na kina manufaa baadaye. Kwa sababu barabara kama haipitiki, haitambuliki serikalini kule. Kwa hiyo itakiwa muifungue, TARURA waje waione, waisajili na baadaye ianze kuingia kwenye mfumo wa kutengewa bajeti kwa ajili ya utengenezaji zaidi. Sasa nitumie fursa hii kuwapongeza mno. Lakini nikiri kabisa, nimeona pamoja na juhudi tulizozifanya kupitia uongozi wetu wa vijana wa CCM tukiongozwa na mwenyekiti wetu Kaka Jimmy hapa, nimeona bado kuna haja pia kwa baadaye kuiangalia hii barabara, kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kuiboresha zaidi ili wananchi muweze kupita. Na mimi hili nimelibeba, nitalipeleka kwa mheshimiwa mbunge kama nilivyoliona. Lakini vile vile nitalipeleka pia kwenye baraza la madiwani ili waangalie namna ya kuikumbuka hii barabara. Pamoja na yote, lazima juhudi nyingine kubwa iongezeke kwa ajili ya kuisogeza hivi. Sasa yote tumeona ni kwa sababu ya mwanzo wenu, lakini ni kwa sababu ya umoja wa CCM wa vijana. Na hawa ndio vijana inatakiwa tuendelee kuwaunga mkono. Wanaona na wanakuja kushiriki kutatua changamoto zilizopo kwa nani? Kwa wananchi. Basi kwa hayo machache nimekuja hapa kumwakilisha mheshimiwa mbunge ambaye naibu waziri.